Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Haleluya TV, nikukaribisha katika kipindi cha God's Wonders ambacho kinahusu matendo makuu ambayo Mungu amefanya kupitia mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga wa kanisa la OCOAN, yani Omega Church of All Nations, ambao liko Mbezi Beach Africana, karibia na apartment za Sea Breeze au Sea Breeze Apartments. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa kila kukicha tunamuona akitenda matendo makuu kupitia mtumishi wake Nabii SS Rolinga. Tumemwona Mungu akiponya, tumemwona Mungu akibariki, lakini pia tumemwona Mungu akiinua wanyonge. Na leo hii utakwenda kusikia shuhuda za watu ambao Mungu ameweza kuwatendea katika maisha yao. Kumbuka kitabu cha Mungu katika Ufunuo wa Yohana 12 na mstari wa 11 kinasema, nao wakawashinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, nao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Hakika watu hawa ambao unakwenda kuwaona dakika chache zijazo wameweza kumshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao. Kwanza tukatazame shuhuda ya kwanza, tukisharejea tutapata kufahamu ni kitu gani ambacho kimetendeka maishani mwa huyu baba.
Shalom, our dear viewers. I greet you in the name of Jesus Christ. Welcome to God's Wonders, a program that brings you powerful testimonies of God, our healer, who heals where doctors have failed. And today we have a powerful testimony of a man who had throat cancer. But through the anointed touch by the man of God, Prophet S.S. Rolinga, he is now completely healed. Mr. Alfred went back for checkup and was found negative of cancer. Let's listen to his testimony.
Mimi ni mwalimu fundisha shule ya sekondari ya Aboud Jumbe iliyoko kata ya Mji Mwema, Kigamboni, hapa pa Dar es Salaam. Kikubwa zaidi nilikuwa nashindwa kula. Sababu kubwa katika vipimo imeonekanika ni kansa ambayo ilikuwepo katika mfumo wa njia ya chakula. Kila nikila lazima niwe na maji pembeni, lakini napata pia maumivu makali. Nikapata nafasi mpaka kufika kwenye madhabahu hii ya Omega. Jumapili ya tarehe 16, tarehe 26 mwezi wa 7 nilifanyiwa maombi katika madhabahu hii. Baada ya hapo, vile vyakula ambavyo vilikuwa vinaonekanika kwangu ni vigumu kula, vyakula laini laini nikawa nakula, nikaanza kula hata vyakula vigumu vigumu. Mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe leo, nakula vyakula vyovyote vinavyoonekanika ni vyakula, maana uvimbe umeisha.
Haiwezekani.
Baada ya kupata maombi katika kanisa la Omega Ministry lililoko Africana, Mbezi Beach, Dar es Salaam. Majibu yanaonekanika yako nomo yote na uvimbe wote hakuna. Na wametoa recommendation hapo, nahitajika nifanyiwe OGD baada ya miezi 3. Nilipiga magoti mbele ya pale pale jengo la watoto gorofa ya 3, nikimshukuru Mungu, mateso niliyokuwa nikiyapata yote yamekwisha.
Lakini umeweza kutazama shuhuda hii jinsi gani Mungu wetu anaweza kuponya si tu magonjwa madogo bali ni kila aina ya ugonjwa. Kwa hiyo tatizo lolote lile ambalo unapitia, changamoto yoyote ile ambayo unapitia, weka imani yako kwa Mungu. Amini kwamba yupo Mungu ambaye anatenda, yupo Mungu ambaye anafanya. Lakini pia nikushauri tu wewe ambao unatutazama, yupo mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga wa kanisa la OCOAN lilioko Mbezi Beach Africana. Mtumishi wa Mungu tumemwona Mungu akimtumia kwa matendo ya ajabu. Tumemwona Mungu akibariki watu kupitia yeye. Neno la Mungu linasema muaminini Mungu nanyi mtathibitika, waaminini manabii zake nanyi mtafanikiwa. Na tumeona watu wakifanikiwa kupitia mtumishi huyo Mungu Nabii SS Rolinga ambaye yuko katika kanisa la OCOAN.
Our dear viewers, there is no sickness Jesus cannot heal, nor disease he cannot cure. Remember, our program is God's Wonders. Don't forget to follow us live here on Haleluya TV.
Inawezekana umehangaika muda mrefu, inawezekana umetafuta suluhisho muda mrefu, madaktari wamekwambia haiwezekani, umetumia dawa kwa muda mrefu mpaka umekata tamaa. Yupo Mungu ambaye anaponya, yupo Mungu ambaye akisema anakuponya na magonjwa yako yote, hakika atakuponya. Mungu wetu ni Mungu ambaye baraka zake hazina majuto. Kwa hiyo asante sana kwa kutazama shuhuda hii. Usikose kipindi kijacho cha God's Wonders hapa hapa Haleluya TV.
Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.